Mlinzi wa Kati sehemu ya tano. Baada ya kurudi duniani akiwa na nguvu mpya, Amina alihisi mabadiliko ndani yake. Aliweza kuona roho zilizokwama kati ya dunia ya walio hai na wafu. Akasikia vilio vya wale waliokufa kwa dhuluma za wachawi. Adamu alimtazama kwa mshangao. Amina, unafanya nini? Amina alifunga macho kwa muda, kisha akasema kwa sauti nzito yenye nguvu mpya, wapo wengi wanaokufa kwa dhuluma, wanaoonewa na wachawi, wenye tamaa ya damu na nguvu. Sitaruhusu tena hili litokee. Sauti hiyo ilisikika, Amina akiongea kwa uchungu na kwa hasira, sauti za waliokufa. Alipofumba macho, sauti zenye huzuni zilimjia akilini. Tuliungua kwa moto wa wachawi, tafadhali tulipizie kisasi. Wametutuma kama kafara kwa nguvu zao, hatuna amani. Wamefanya mizimu yetu kuwa watumwa wa giza, tafadhali tusaidie. Ndipo Amina alifumbua macho yake ambayo sasa yalikuwa yakiwaka mwanga wa ajabu. Nimewasikia wakinililia, wakiniomba niende niwasaidie. Aliinua mkono wake na mara moja mwanga wa giza vilizunguka mwili wake. Alikuwa tayari kwa vita. Kwenye kambi ya wachawi, katika kijiji kilicho mbali, wachawi wenye nguvu walikusanyika katika hekalu la giza. Kiongozi wao au mchawi mkuu alikuwa akiitwa Halifa. Alijua ya kwamba Amina amerudi, akasema, lazima tumwangamize kabla hajakuwa tayari. Halifa alisema huku akitikisa mkongojo wake wa mifupa, ana nguvu ambazo hazipaswi kuwa za binadamu. Wachawi walikusanyika, wakikusanya nguvu zao kwa tambiko la giza. Waliita pepo za zamani, wakazungusha damu ya kafara kwenye miduara yao ya uchawi. Lakini kabla hawajakamilisha tambiko lao, upepo mkali ulivuma, taa zao za moto zikazimika na sauti nzito ikasikika angani. Mnajua dhambi zenu na sasa ni wakati wa kulilipa deni lenu. Amina alitokea mbele ya hekalu, kivuli chake kikizungukwa na mwanga wa dhahabu na giza. Wachawi walihisi hofu kwa mara ya kwanza. Vita vinaanzia hapo. Dhamira ya vita ni hii. Wachawi walimtazama kwa ghadhabu. Khalifa alinyanyua mkono wake akamrushia Amina moto wa giza, lakini kwa haraka Amina aliinua mkono wake na moto huo ukayeyuka kama maji. Kwa haraka wachawi walimtupia laana zao, mishale ya giza, mapepo na sumu kali. Lakini Amina alikuwa na uwezo mpya. Aliweza kuona laana kabla haijafika na aliweza kutumia nguvu za giza na mwanga kwa pamoja. Akaachia mlipuko mkubwa wa mwanga na wachawi waliokuwa dhaifu wakaanguka papo hapo. Lakini Halifa hakuogopa. Alijua hakuna mchawi wala Amina hakuwa mchawi wa kawaida. Alikuwa na roho nyingi za waliokufa ambazo alizitawala. Alipiga hatua mbele na kupaza sauti, unadhani mimi ni mwepesi kama wengine? Kwa sekunde moja anga lilikuwa jeusi. Kivuli kikubwa kilitokea nyuma ya Halifa, mzimu wa mfalme wa wachawi wa zamani. Na mwisho wa giza na mwanzo mpya unaanzia hapo. Amina alijua hii ndiyo ilikuwa vita yake kubwa. Ikiwa angeshinda, angewaokoa wale walioteswa na wachawi hawa, lakini kama akishindwa, basi roho yake pia ingetekwa milele. Aliinua mikono yake miwili, mwanga wa giza vikizunguka mwili wake. Kwa jina la walioonewa, kwa jina la waliopoteza maisha yao, leo nasimamia dhuluma hii waliopewa. Mlipuko wa mwanga ulilipuka na vita ya mwisho kati ya Amina na wachawi ilianzia hapo. Usikose kufuatilia sehemu ijayo. Je, Amina alishinda au alishindwa? Tuendelee. Mlinzi wa Kati.